Katikati ya kelele zote za Nairobi na juu ya kilima chenye urefu wa takriban mita 1700 kutoka usawa wa bahari, yani sea level, inasimama Ikulu ya Nairobi. Ikulu ya Nairobi, State House, si jengo la kifahari tu, ni ishara yenye sura mbili ya mamlaka yasiyopingika na siri nzito zilizofichwa ndani ya kuta zake za mawe. Kwa zaidi ya miaka 115, Ikulu ya Nairobi, State House, imekuwa kitovu cha siasa za Kenya, ikishuhudia maamuzi mabaya, migogoro ya kutisha na wakati mwingine matukio ya aibu yaliyobaki ndani ya kuta zake nene. Leo hii tunatazama ndani ya ukweli mchungu wa ikulu hii ya Nairobi, tukichunguza historia yake kwa jicho la ndani na kufumbua matukio yaliyofichwa na kuzikwa, tukionyesha jinsi kituo hiki cha nguvu kimeishia kutumika vibaya muda mwingine na baadhi ya walioishi ndani yake. Historia ya ikulu ya Nairobi inaanza rasmi mnamo mwaka wa 1907. Hii ilikuwa wakati wa utawala wa kikoloni wa Uingereza, ambapo wakoloni waliamua kujijengea makazi yanayoakisi mamlaka yao kamili juu ya British East African Protectorate ambayo walikuwa wamejinyakulia chini ya miaka 10 awali. Kabla ya jengo hili la kudumu la State House Nairobi, magavana walikuwa wakikaa katika majengo ya muda, yani temporary housing, yaliyokuwa katikati ya jiji mwa Nairobi, ambayo hayakutosha kuwakilisha kiburi cha dola ya Uingereza. Basi wakahitaji kujijengea kasri sawa na vile mbwa hukojolea mti kuonyesha hapo alipopita ni pake. Tuendelee. Mnamo mwezi Machi mwaka wa 1907, uamuzi wa kujenga nyumba hili la State House Nairobi ukakamilishwa. Lengo lilikuwa wazi: kujenga ngome ya kifahari itakayosimama kama ukumbusho wa utawala wa kigeni. Eneo la ikulu lilichaguliwa kwa uangalifu mkubwa juu ya kilima chenye mtazamo mpana, umbali salama kutoka mitaa yenye kelele nyingi na eneo lenye hewa safi, mapendeleo yote yaliyotengwa kwa ajili ya wakoloni, haswa viongozi wao, na wakati wa Afrika wakisogezwa mbali waende washindanie huko kwenye makazi duni. Kazi ya usanifu ama kuanzisha ujenzi ikakabidhiwa kwa mtu aliyejulikana kama Herbert Baker, mzungu mbunifu mashuhuri wa Uingereza aliyejulikana kwa kuchora nyumba. Baker akatoa michoro ya jengo la kifahari lenye ghorofa mbili likiwa na bustani pana ya ekari 75, yani takriban kilomita 3 za mraba, 3 square kilometers, na maeneo maalum ya wafanyikazi na walinzi, yani servant quarters, nyumba yenyewe ikijengwa kwa mfumo na staili ya Kiingereza. Ujenzi wa State House Nairobi ulianza rasmi mnamo mwaka wa 1907 chini ya usimamizi wa gavana mkuu wa kikoloni aliyeitwa Sir James Hayes Sadler. Maelfu ya wafanyikazi wa Kiafrika mara nyingi wakilazimishwa kufanya kazi kwa malipo duni na katika mazingira magumu ili kuhakikisha ujenzi wa nyumba ya State House. Wafanyikazi wa mjengo huo wa State House walibeba mawe yaliyochimbwa kutoka maeneo ya karibu na Kajiado na Machakos na pia mbao kutoka misitu ya Mau na Aberdares. Kazi ilifanyika kwa bidii kubwa chini ya usimamizi mkali wa wakoloni. Waliojenga walifanya kazi hiyo kutoka mapema hadi usiku na hapakuwa na kipindi cha mapumziko mengi. Jengo lenyewe la State House lilikamilika kikamilifu mnamo mwaka wa 1910. Gharama halisi ya ujenzi, ingawa haijatangazwa rasmi, inakadiriwa ilikuwa takriban pauni za Uingereza 10,000 za wakati huo. Pesa hizo zilitokana na walipa kodi wa Uingereza na rasilimali zilizochukuliwa moja kwa moja kutoka kwenye koloni ya Afrika Mashariki, yani Kenya, rasilimali ambayo wazungu walikuwa wameanza kuinyonya na kupeleka kwao bila ridhaa ya wenyeji wa Afrika. Hivyo hata kabla ya uhuru, ikulu ya Nairobi ilikuwa tayari ishara ya matumizi mabaya ya rasilimali za umma kwa maslahi ya wachache. Baada ya kukamilika kwa ujenzi wake mnamo mwezi Januari mwaka wa 1910, ikulu ya Nairobi ikawa makazi rasmi ya magavana wote wa Uingereza na ikawa inatumika kama ngome ya ukandamizaji. Gavana wa kwanza kuishi kikamilifu katika ikulu mpya alikuwa Sir Percy Giroud aliyekaa hapo hadi mwaka wa 1912. Hapo ndipo maamuzi muhimu ya kikoloni yalifanyika katika kipindi hiki, kama vile utekelezaji wa sheria ya unyakuzi ya kikoloni iliyoitwa Land Ordinances of 1915, sheria iliyoanzisha tabia ya kuchukua ardhi kutoka kwa Waafrika, na mikataba mingi ya kiserikali ilisainiwa iliyowanyonya Waafrika nguvu na rasilimali zao. Kila gavana aliyekuja hapo State House Nairobi wakati huo alikuwa analeta mabadiliko yake madogo madogo, lakini lengo lilibakia sawa: kudumisha Utawala wa kigeni na Kiingereza hapa nchini Kenya. Sir Edward Grigg, gavana kutoka 1931 hadi 1937, alipanua bustani za ikulu akitumia rasilimali za Kiafrika kwa faida ya kigeni. Usiri mkubwa na itifaki kali vilitawala ndani ya ikulu ya Nairobi kuanzia mwanzo, kwani hapa ndipo kilikuwa kikao cha uongozi na utawala wa kikoloni. Wafanyikazi wa Kiafrika wakati huo wa kikoloni waliruhusiwa tu katika maeneo maalum, wakinyimwa uhuru na faragha, kwani kila walichofanya kilikuwa kinaangaliwa kwa karibu ili wasijue akaiba kitu hapo ikuluni. Wote waliofanya kazi siku hizo katika ikulu ya Nairobi walilishwa viapo na kutishiwa ili wasitoe siri zozote za ikulu, na basi kwa muda mrefu shughuli za kikoloni ndani ya nyumba hiyo zikasalia kuwekwa kifuniko kizito. Wakati wa vita vikuu vya kwanza vya dunia, World War I, vilivyoanza 1914 hadi mwaka wa 1918, na vita vya pili vya dunia, World War II, vilivyoanza 1939 na kuisha 1945, ikulu hii ya Nairobi ilitumika kama kituo muhimu cha kuratibu kijeshi na kupanga mikakati ya vita ya wazungu wa Uingereza ambao walikuwa wanaendeleza vita katika sehemu mbalimbali hapa barani Afrika na hata kwingineko huko Asia. Mikutano mingi ya siri wakati huo wa kivita ilifanyika ndani ya ikulu ya State House Nairobi, ikihusu masuala nyeti kama ugawaji wa ardhi kwa walowezi, makaburu weupe na ukandamizaji wa vuguvugu la Mau Mau la kupigania uhuru wa Waafrika. Hadithi za siri za mapenzi ya magavana na wanawake wa Kiafrika zilienea miongoni mwa wafanyikazi, zikiashiria tabia iliyokuwepo ya unyanyasaji wa mamlaka hata na wazungu walioishi State House. Kadri vuguvugu la kupigania uhuru miaka ya 40 na 50 lilivyozidi kupata nguvu, hasa wakati wa hali ya hatari ya Mau Mau Emergency of 1950s, ikulu ya Nairobi ikawa ngome ya ulinzi mkali zaidi. Gavana wa wakati huo aliitwa Sir Evelyn Baring na alikaa madarakani tangu Septemba 1952 wakati hali ya hatari ilipotangazwa, na akaongoza operesheni za kukandamiza wapiganaji wa Mau Mau kutoka ndani ya State House Nairobi. Mikutano ya baraza la mawaziri wa kikoloni ilikuwa inafanyika hapa kujadili mikakati ya kijeshi, ikiwemo matumizi ya nguvu nyingi dhidi ya Waafrika. Walinzi wa kikoloni waliongezeka katika kipindi cha emergency kutoka wapatao walinzi 100 hadi walinzi 300, na vizuizi vya barabarani vikawekwa, na basi kufanya eneo hilo lote kuwa eneo lisiloweza kupenyeka, huku nje ya kuta zake Wakenya wakiendelea kuteseka. Kilichofanya ulinzi mkali uwekwe katika kipindi hicho ni jinsi wana Mau Mau waliokuwa msituni walikuwa wamezoea kupata mafanikio makubwa ya kuwavamia ghafla na kuwaua Waafrika, haswa wale machifu walioshikilia vyeo ndani ya serikali ya mkoloni. Kilikuwa kipindi cha uoga mkubwa, kwani baina ya wakoloni makaburu wazungu, kwani walihofia kuvamiwa ghafla na Mau Mau na kuuawa, kitu ambacho tayari kilikuwa kimefanyika na wale walioishi kule Nairobi, yani gavana na watu wake, ndio waliokuwa na hofu zaidi, kwani vijana wa Mau Mau walikuwa hawaogopi chochote, na bila shaka kama hawangezuiliwa wangeishia kujaribu kuingia huko ikulu ya Nairobi. Mnamo mwaka wa 1963 kuelekea uhuru kamili wa Kenya, gavana wa mwisho wa Uingereza aliyesimamia koloni ya Kenya ambaye aliitwa Sir Malcolm MacDonald na aliyehudumu kuanzia Januari 1963 akaanza kuandaa jengo hilo la State House Nairobi kwa ajili ya kukabidhiwa rasmi kwa utawala mpya wa Kiafrika. Ni kinyume cha haki kwamba jengo lenyewe lilijengwa kwa jasho la mateso ya Waafrika wasiolipwa, na sasa lilikuwa linakabidhiwa kwa viongozi wapya ambao kama tunavyoenda kuona hawakubadilisha ama kupandisha hadhi ya nyumba hiyo ili kuwakilisha kuondoka kwa watesi walioishi hapo. Kuanzia Disemba tarehe 12, 1963, nyumba hii ambayo kutoka mwanzo ilijulikana kama Government House ikabadilishwa jina na kwa urasmi ikakuja kujulikana kama State House Nairobi. Tarehe hiyo 12 Disemba, kufuatia ujio wa uhuru, Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu wa kwanza. Kisha mnamo Disemba mwaka uliofuata wa 1964, Kenya ilipotangazwa kuwa jamhuri, Kenyatta akafanywa rais wa kwanza. Hata hivyo, alichelewa kuhamia ikulu ya Nairobi, jambo ambalo lilizua uvumi na maswali mengi baina ya watu, likionyesha mwanzo wa ukosefu wa uwazi katika utawala mpya uliokuwa unaingia kwa nyumba hiyo. Uvumi ulianza kuenea haraka kwamba Jomo Kenyatta alikuwa na sita sita kuishi ndani ya ikulu, eti kwa sababu alikuwa anasikia roho za wakoloni po bado zinazunguka katika vyumba vya nyumba hiyo usiku, ama kwamba kulikuwa na mazingira ya ajabu ndani ya nyumba hiyo. Hadithi hii ya Jomo Kenyatta kutopenda kulala ikulu kwa sababu ya kusikia sauti na vyura usiku ilianza kusambaa miaka ya kwanza ya uhuru kuanzia 1964 hadi 1966 na ikaripotiwa hata katika vyombo vya habari kama uvumi. Inasemekana kuwa Jomo Kenyatta aliamini kuwa ikulu ya Nairobi ilikuwa imerogwa ama imetiwa nuksi na roho za wakoloni ama hata roho za wale walioteswa wakati wa vita vya Mau Mau. Uvumi ukisema kwamba wakati Rais Jomo Kenyatta alipojaribu kulala ikulu ya Nairobi Usiku alikuwa anasikia sauti zisizoeleweka na mikwaruzo kwenye kuta. Ingawa hakuna uthibitisho rasmi, uvumi huu unasema Kenyatta aliishia kuendelea kufanya kazi yake kutoka Gatundu, huku akisafiri kilomita 50 kila siku kuja mchana kufanya kazi zake hapo Ikuluni kama kukutana na watu. Mama Ngina Kenyatta, First Lady wa kwanza, alianzisha marekebisho ya ndani katika miaka ya 1960. Waliingia tu katika ikulu hiyo baada ya mkoloni kuondoka. Mama Ngina akabadilisha mapambo ya kikoloni na badala yake karembesha nyumba hiyo kwa vitu vya sanaa vya Kiafrika. Hata hivyo, baadhi ya picha za wale waliokuwepo hapo awali bado zipo kama ukumbusho katika kuta za State House. Licha ya mabadiliko yote yaliyofanyika wakati wa Mama Ngina alipokuwa hapo, ikulu ya Nairobi haikubadilisha sura sana, na hata uongozi ulioingia hapo haukuja na tamaduni na itikadi nyingi zilizokuwa tofauti na zile za awali. Moja ya matukio muhimu ya kwanza katika ikulu ya State House baada tu ya serikali mpya nyeusi kuingia ilikuwa ni sherehe ya kuapishwa kwa serikali mpya, hii ikifanyika Disemba tarehe 12, 1964, na Mzee Kenyatta akaapishwa rasmi kama rais wa kwanza. Mikutano mingi ya Rais Kenyatta ingeendelea kufanyika hapo ikuluni, hasa wakati alipowaita wanasiasa na maafisa mbalimbali wa serikali yake kuwapa amri za jinsi angetaka Kenya iendeshwe. Watoto wake kama Uhuru Kenyatta wakilelewa nje na ndani ya ikulu ya Nairobi, kwani sawa na baba yao mara nyingi waliishi huko nyumbani Gatundu alikokuwa na nyumba Kenyatta, lakini wakawa wanakuja ikuluni mara kwa mara na hata kulala huko pamoja na mama yao. Uvumi ulienea kuhusu maisha ya kibinafsi ya viongozi ndani ya ikulu. Kulikuwa na hadithi ambazo hazikuthibitishwa kuhusu sherehe za siri zinazofanyika usiku ndani ya ikulu na pia uvumi wa mapenzi ya siri yaliyohusisha baadhi ya wafanyikazi wa ikulu na viongozi wakuu. Baadhi ya uvumi ukiripotiwa katika magazeti kama vile Drum Magazine na zingine zikisalia kuwa fununu tu zilizopitishwa kutoka kwa mdomo wa mfanyikazi mmoja hadi mwingine. Kifo cha Mzee Jomo Kenyatta mnamo Agosti tarehe 22, 1978, ikiwa asubuhi ya saa 9, kiliashiria mwanzo wa enzi na enzi yenye hofu zaidi. Daniel Toroitich arap Moi, makamu wa rais, akachukua hatamu ya uongozi. Rais Moi alihamia mara moja ikulu ya Nairobi na kuanzia Agosti tarehe 24 akawa mkazi wake wa kudumu kwa muda wote wa utawala wake wa miaka 24 na miezi 4 hadi Disemba tarehe 30, 2002. Ulinzi wa ikulu ya State House uliimarishwa maradufu chini ya utawala wa Moi, kwani Moi kinyume na Kenyatta alikuwa anakaa hapo ikulu ya Nairobi sana usiku na mchana. Hii ni licha ya kuwa Moi alikuwa na boma lingine huko Kabarnet Gardens ambapo pia alienda mara kwa mara. Moi aliingia na akaanza kuonyesha ghafla tabia ya utawala wa kiimla. Vikosi vya usalama vilipewa mafunzo maalum ya hali ya juu kulinda State House usiku na mchana, na mifumo ya kisasa kabisa ya ulinzi ikamwagiwa mamilioni ya pesa, ikiwemo kamera za CCTV zenye uwezo wa kuona usiku na hata vifaa vya motion sensors vikiwekwa kuzunguka kuta za State House ili tu kuhakikisha kwamba rais mpya alikuwa alijihisi salama ndani ya nyumba hiyo ya kitaifa. Moja ya matukio muhimu yaliyotokea ndani ya ikulu ya Nairobi wakati wa utawala wa Moi ilikuwa ni jaribio la mapinduzi ya Agosti 1, 1982. Usiku wa kuamkia Agosti 1, baadhi ya wanajeshi wa anga walijaribu kupindua serikali. Moi inasemekana alikuwa ikulu ya Nairobi na masaa ya mapema asubuhi takriban saa 12 akahamishwa ghafla na kupelekwa Rift Valley, ambapo anasemekana alikuwa anatafuta mbinu ya kuondoka Kenya, kwani aliamini kwamba wanajeshi hao pindua na alichofia tu ni kwamba wangemkamata na kumuua. Ijapokuwa wanajeshi wa Air Force walizuiliwa na hawakufika ikulu ya Nairobi, tukio hili likaonyesha udhaifu wa serikali na likasababisha kuimarishwa zaidi kwa ulinzi wa ikulu, huku kukamatwa kwa maelfu ya wananchi na hata ukiukaji wa haki za binadamu ukiendelea baada ya hilo. Rais Daniel Moi alirudi ikulu ya Nairobi mara moja na kutoa hotuba yake ya kwanza baada ya jaribio la mapinduzi kutoka ikulu saa 1 jioni Agosti 1982, akihakikishia taifa utulivu, huku akianza awamu mpya ya ukandamizaji mkali na matumizi mabaya ya ikulu kama kituo cha mateso. Tukio lingine la kuvutia linalohusiana na ikulu hii ya Nairobi lilikuwa ni mikutano ya siri ya kisiasa ambayo ilifanyika ndani ya ikulu hii. Kwanza mwaka wa 1975 kufuatia mauaji ya JM Kariuki, inasemekana Rais Jomo Kenyatta aliwaita wale waliohusika na uchunguzi wa nani alimuua ikulu ya Nairobi, na kile kilichofuata kilihusisha yeye Kenyatta kushinikiza kwamba katika ripoti ya kusema nani aliua JM Kariuki, mmoja wa walinzi wake aondolewe kwenye orodha hiyo. Mnamo Disemba 1991, wakati shinikizo la vyama vingi lilipoongezeka kufuatia kifungu cha 2A cha katiba kufutwa na Moi, Rais Daniel Moi alifanya mikutano kadhaa ya siri na wanasiasa wa upinzani ikiwemo Kenneth Matiba na Charles Rubia ndani ya ikulu ya Nairobi, na akajaribu kuwashawishi waache kudai kuwepo na vyama vingi. Mikutano hii ilifanyika usiku sana, mara nyingi ikianza saa 4 usiku na kumalizika saa 10 asubuhi, na washiriki waliingia ikuluni kwa siri ili kuepuka kutambuliwa.
Na umma ama vyombo vya habari. Hadithi zinasema kwamba mikutano hii ya mara nyingi ilikuwa na mvutano mkubwa na kwamba Moi angejaribu kuwatishia wapinzani wake kwa kueleza juu ya matokeo mabaya ya kufuata njia ya vyama vingi, akitumia mbinu za hofu na vitisho, huku akiwalisha mapochopocho hapo ndani ya Ikulu. Kuhusu madai ya mapenzi ya siri na matumizi mabaya ya Ikulu, kulikuwepo na uvumi na ripoti nyingi ambazo japokuwa hazijathibitishwa zilikuwepo na zilisambaa hasa kwenye majukwaa ya mitandao kama X, kwamba katika miaka hiyo Rais Daniel Moi alihusika na mapenzi na alikuwa na wanawake mbalimbali ndani ya Ikulu ya Nairobi, haswa baada yake kutalikiana na mkewe Lena. Rais Mwai Kibaki aliingia Ikulu ya Nairobi baada tu ya kuapishwa, na kinyume na Kenyatta na Moi ambao mara kwa mara wangelala nje katika nyumba zao za kibinafsi, Mwai Kibaki anaaminika aliishi ndani kabisa ya Ikulu ya Nairobi katika kipindi chote alichokuwa rais na akafanya kazi na shughuli nyingi kutoka hapo. Yeye na mkewe Mama Lucy Kibaki walionekana kubadilisha Ikulu ya Nairobi, kwani rais aliyewatangulia alikuwa bila first lady. Mama Lucy Kibaki alijulikana kwa msimamo wake mkali na alidai heshima kamili kwa Ikulu na familia ya rais kila wakati. Kulikuwepo na ripoti nyingi zilizosambazwa na vyombo vya habari kuhusu matukio ya ghadhabu yake na matumizi mabaya ya mamlaka muda kwa muda. Mojawapo ya hadithi maarufu ilitokea mwezi Mei 2007 wakati mmoja wa wanasiasa wa ndani wa Mwai Kibaki waliripotiwa kufika Ikulu ya Nairobi na katika purukushani wakakosana na Lucy Kibaki, na basi inasemekana Mama Lucy aliishia kumzaba kofi bwana huyo. Lucy Kibaki pia aliwahi kuingilia sherehe ya kuapishwa kwa naibu rais Moody Awori na akaripotiwa kukasirika vikali ndani ya Ikulu wakati wa sherehe za kwanza kwanza za serikali mpya ya Kibaki, akidai kwamba baadhi ya mawaziri walikuwa wamevalia vibaya na hawakufuata itifaki. Tukio lenyewe likaripotiwa na Daily Nation mnamo tarehe 8 Januari 2003. Katika kisa tofauti, mbunge wa zamani wa Imenti Central Gitobu Imanyara alidai kwamba alinyanyaswa na Mama Lucy Kibaki ndani ya Ikulu baada yake kumwambia Rais Kibaki achukue hatua kuhusu ufisadi serikalini. Imanyara alidai kwamba Mama Lucy alimkabili kwa ukali na hata kujaribu kumpiga, ingawa madai haya hayakuthibitishwa kamili na kisa chenyewe kikaishia kuripotiwa kwa wingi na vyombo vya habari. Matukio makubwa zaidi yalitokea Ikulu wakati wa utawala wa Mwai Kibaki na yalihusu mgogoro wa baada ya uchaguzi wa Disemba 2007. Baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa ikiwa Disemba tarehe 30, 2007 na Kibaki akatangazwa mshindi mnamo saa 12 jioni, kulikuwa na vurugu kubwa nchini kote, vurugu zenyewe zikidumu kwa takriban wiki 7 na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 1300 na kuhamisha zaidi ya watu 600,000. Wakati huo Ikulu ya Nairobi State House iligeuka kuwa ngome iliyolindwa sana. Rais Kibaki alifanya mikutano ya dharura ndani ya ikulu hii ambapo pia aliapishwa na maafisa wa usalama wa wanasiasa wakuu wote wakawa wanakimbia huko kuonana naye, ijapokuwa maamuzi yote walioyafanya hapo yalionekana kuchelewa na hayakuzuia ghasia hadi baadaye sana. Wageni walikuwa wakifika ikulu kwa siri usiku na mchana na ulinzi ulikuwa mkali sana, huku maafisa wa usalama zaidi ya 200 wapya wakiwekwa kulinda eneo hilo lote la ikulu ya Nairobi ambapo Kibaki alikuwepo usiku na mchana. Hali ilikuwa ya sintofahamu katika kipindi hicho na uvumi ulienea katika magazeti kama Daily Nation lililochapishwa tarehe 5 Januari 2008 kwamba hata chakula kilichopikwa ikulu kilikuwa kinakaguliwa kwa uangalifu mkubwa kwa hofu ya kuwekewa sumu, ikionyesha hali ya kutoaminiana iliyokuwepo wakati huo. Mnamo Februari tarehe 28, 2008, baada ya mpatanishi Kofi Annan kuingilia kati kwa siku 41 za mazungumzo magumu, makubaliano ya kugawana madaraka yalisainiwa na serikali ya mseto ikaundwa. Rais Mwai Kibaki akatoa hotuba muhimu kutoka ikulu hiyo ya Nairobi saa 5 asubuhi ya tarehe 1 mwezi Machi 2008 akitaka amani na umoja nchini, lakini uharibifu na mauaji yalikuwa yameshafanyika kwa wingi. Hivyo ikulu ikashuhudia matokeo ya sera za utawala mbaya kwa wakati mwingine. Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wa rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta, naye alichukua madaraka kama rais wa nne na mkazi rasmi wa State House mnamo tarehe 9 Aprili 2013 akiwa saa 5 na dakika 40 asubuhi. Hili lilifanyika katika uwanja wa Kasarani katika hafla ya kihistoria. Licha ya ahadi za uwazi na maendeleo ya kidijitali, utawala wake Rais Uhuru Kenyatta nao pia ulikabiliwa na maswali magumu kuhusu urithi, ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka ndani ya ikulu. Baada ya kuapishwa, Rais Uhuru Kenyatta Akahamia kwenye State House Nairobi na familia yake. Alianzisha matumizi ya teknolojia ya kidijitali katika shughuli za Ikulu na akaanzisha ofisi ya rais ya dijitali mnamo 2015 ambayo ililenga kuboresha mawasiliano na wananchi kutoka Ikulu ya Nairobi kupitia mitandao ya kijamii. Hata hivyo, mara nyingi mawasiliano haya yalionekana kuwa ya upande mmoja, yakikandamiza sauti za ukosoaji na kutumika kama chombo cha propaganda kupitia watu kama vile Dennis Itumbi ambaye anaendelea kuhusika katika masuala ya communications za Ikulu ya Nairobi hadi leo, hata baada ya Uhuru kuondoka. Mkewe Rais Uhuru Kenyatta, Mama Margaret Kenyatta, ni mmoja wa wake za rais walioishia kupendwa sana na wananchi, hasa kwa sababu ya kampeni yake ya Beyond Zero Campaign iliyoanzishwa Januari 2014 na iliyokusanya fedha za zaidi ya bilioni 1 ya kusaidia kina mama kujifungua kwa urahisi, hasa huko mashinani. Rais Uhuru Kenyatta alipenda kufanya mikutano mingi ndani ya Ikulu ya Nairobi. Aghalabu yeye na naibu wake William Ruto wangewasemeza Wakenya kutoka mbele ya nyumba hilo la Ikulu, huku wamevaa shati na tai zilizofanana, na kwa muda uongozi wao ukaonekana kuiweka Ikulu ya Nairobi mbele ya macho ya Wakenya tena. Ni katika Ikulu ya Nairobi ambapo Uhuru Kenyatta angetolea hotuba zake, hasa wakati kungekuwa na matatizo hapa nchini. Hili likishuhudiwa kwa mara ya kwanza katika tukio la kukumbukwa la Oktoba tarehe 26 mwaka wa 2017, baada ya uchaguzi mkuu kubatilishwa na mahakama ya juu iliyoongozwa na Jaji Maraga. Uhuru na Ruto walizungumza kutoka Ikulu ya Nairobi kwa hasira nyingi. Rais Kenyatta alifanya mikutano kadhaa ya siri ndani ya Ikulu pamoja na timu yake ya wanasheria na maafisa wa serikali kujadili hatua za kufuata. Katika kipindi cha corona ambapo wengi walizuia hawangeweza kuzunguka kuzuia kuenea kwa ugonjwa, Rais Uhuru Kenyatta alipenda kuwatolea Wakenya hotuba zake kutoka Ikulu ya Nairobi, huku mara nyingi akitokea amevaa barakoa, na hata alipozuru maeneo nje ya ikulu hiyo hakukaa muda sana bila kurudi. Wakati mgogoro wa kisiasa ulipoanza kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu yake William Ruto, nyumba hii ya Ikulu ya Nairobi State House ikawa moja ya ishara kubwa za mgogoro wao. Uhuru na Ruto walipokosana, vyombo vya habari vikapunguza video na picha na ripoti za kumwonyesha Ruto akienda Ikulu ya Nairobi kama ilivyokuwa awali, ambapo alikutana na Uhuru mara kwa mara. Wakati huu Uhuru akawa anakutana Ikulu na wale wanasiasa wa mrengo wake ndani ya serikali kupanga mikakati ya jinsi angemuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa 2022. Zaidi, baada ya handshake ya 2018, Raila Odinga naye akaanza kuonekana sana anaingia Ikulu ya Nairobi wakati Ruto akipotea huko, na hali hii ya kupigwa picha Ikulu ya Nairobi ikasalia kwa muda mrefu kama moja ya tamaduni za Kenya za kujua ni nani yupo katika urafiki ama uhasama na rais wa wakati huo. William Ruto ambaye alichukua madaraka kama rais wa tano wa Kenya mnamo Septemba 2022 alihamia Ikulu ya Nairobi na ahadi za kubadilisha maisha ya Mkenya wa kawaida. Hata hivyo, utawala wake Rais William Ruto umeonekana kuleta mabadiliko zaidi katika hali na muundo wa kihistoria wa State House zaidi ya vile alivyotia bidii kuleta mabadiliko katika maisha ya Wakenya wa kawaida. Chini ya William Ruto, rais amekosolewa sana kwa kutumia Ikulu ya Nairobi kujipatia uungwaji mkono wa kisiasa kutoka kwa jamii ya Wakristo. Ahadi ya kujenga kanisa jipya ndani ya Ikulu imezua mjadala mkali. Ahadi hii ya Ruto imesababisha hisia tofauti miongoni mwa wananchi. Wakosoaji wanadai kwamba hatua hii ni jaribio la kutumia rasilimali za serikali kwa maslahi ya kisiasa na kidini, wakati nchi inakabiliwa na changamoto kubwa za kiuchumi katika sekta kama vile afya na elimu. Hii imeonekana kama mbinu ya waziwazi ya kuwarai Wakristo wampigie kura na inaonyesha matumizi mabaya ya Ikulu kwa propaganda za kisiasa. Zaidi, maswali yakiibuliwa na wanasheria kuhusu iwapo kikatiba Ruto yupo sawa kuongeza majengo yake katika State House ambayo ni mali yanayomilikiwa na umma wa Kenya. Baada ya kubanduliwa ofisini mwaka wa 2024, Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais wa Ruto akaibuka na madai kwamba yeye alitumika na William Ruto kuendea baadhi ya viongozi wa waasi kutoka nchi ya Sudan waje wakutane na rais ndani ya Ikulu ya Nairobi, akidai kwamba ni katika ikulu hii ambapo Ruto aliongoza hii na nyingi zingine za mikutano ya kufanya dili za mabilioni ya pesa ambapo ufisadi ulihusika na mali ya umma kuporwa. Nyuma ya kuta za Ikulu ya Nairobi State House upo mfumo madhubuti wa uongozi unaohakikisha shughuli za kila siku zinaendelea vizuri. Mara nyingi mfumo huo hutumika kama chombo cha kutekeleza maagizo ya urais na kuficha matumizi mabaya ya rasilimali. Mkuu wa wafanyikazi wa Ikulu ni msimamizi wa Ikulu anayeitwa State House Comptroller. Huyo ni mtu muhimu anayesimamia masuala yote ya utawala, kifedha, usalama na sherehe ndani ya ikulu hiyo, akihakikisha utiifu kamili kwa rais na wakati mwingine akificha ufisadi. Bajeti ya Ikulu Ya Nairobi ambayo imekuwa ikiwasilishwa bungeni ili kupitishwa kama fedha zinazopatianwa huko imekuwa ikiongezeka kwa kasi kubwa kwa miaka mingi, mara nyingi ikisababisha mjadala mkali wa umma na madai ya ufisadi. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha wa 2007-2008 bajeti ya Ikulu ilikuwa ni shilingi milioni 700. Kiasi hiki kiliongezeka hadi shilingi bilioni 5.2 katika mwaka wa kifedha wa 2021-2022 na kusababisha mjadala mkali bungeni na miongoni mwa wananchi kuhusu ni nini kilichokuwa kinatumika na pesa hizo. Watetezi wa haki wakidai kwamba fedha hizi zimetumika kama njia ya kuiba pesa za umma kupitia manunuzi ya bei ya juu, malipo ya ghost workers na mbinu zingine za ubadhirifu wa mali ya umma. Zaidi, ripoti za ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali Auditor General zimeonyesha mara kadhaa mapungufu katika matumizi ya fedha za Ikulu, zikikosa nyaraka za kutosha za malipo na ununuzi, ikiwa ishara wazi kwamba kumekuwepo na wizi wa pesa hizo nyingi ambazo Ikulu ya Nairobi imekuwa ikitengewa kila mwaka. Maisha ya watu wanaoishi ndani ya Ikulu ya Nairobi huja na mapendeleo mengi yanayohakikisha faraja na usalama wa rais na familia yake. Huku wananchi wa kawaida waking'ang'ana na maisha na ugumu wake huko nje, rais na familia yake ndani ya Ikulu ya Nairobi huhakikishiwa starehe za viwango vya kizungu ambazo zinagharamiwa na pesa nyingi za umma. Rais katika Ikulu ya State House, rais na familia yake hufurahia usalama wa hali ya juu unaotolewa na vikosi maalum, magari ya kifahari, wafanyikazi wa kibinafsi kama vile walinzi, wapishi na wasaidizi wa nyumbani. Kila kitu kuanzia chakula hadi kutengeneza nyumba na vitanda hutolewa na serikali kwa gharama kubwa kwa walipa kodi. Wageni wakuu wanaolala Ikulu hufurahia vyumba vya kifahari, huduma ya kiwango cha nyota 5, yani 5 star services, na chakula kilichopikwa na wapishi wa kitaalam. Aina ya vyakula vinavyopikwa katika Ikulu ya Nairobi kila siku huwa vyakula vya aina mbalimbali na vitamu zaidi, kuanzia vyakula vya kitamaduni vya Kenya hadi vile vya kimataifa vinavyopikwa katika mahoteli makubwa vilivyoandaliwa kwa ubora wa hali ya juu. Ikulu ya Nairobi ina jumla ya vyumba 92 na idadi hii inaashiria anasa isiyo ya lazima, wakati ambapo Wakenya wengi hawana nyumba za kukaa katika mitaa duni karibu sana na ikulu hiyo hapa Nairobi. Sio viongozi wengi wa kigeni ambao hufika Kenya hulala Ikulu ya Nairobi, wakipendelea hoteli za kifahari mjini kama vile Sankara Hotel ama Sarova Stanley na kuepuka miundombinu iliyozeeka ya Ikulu. Ikulu ya Nairobi ijapokuwa ina starehe zake, zipo hoteli mpya mpya na za kimataifa zilizojengwa katikati mwa jiji ambazo zina starehe ya juu na ulinzi ulioshinda ule wa Ikulu na ambazo viongozi wengi wa kimataifa wanapokuja Kenya wanapendelea kukaa. Zaidi, Ikulu ya Nairobi State House imejaa hadithi za kiajabu ajabu, baadhi zikiwa uvumi usio na uthibitisho na nyingine zikiwa zimepita kutoka kizazi kimoja hadi kingine na zinaonyesha upande wa giza wa mamlaka na matumizi mabaya ya kituo hicho ambacho ni kitovu cha mamlaka ya Kenya. Uvumi wa kwanza ni kwamba zipo tunnels ama njia za siri zilizopo chini ya nyumba hiyo ambazo zilijengwa awali na zingine zinaongezewa sasa hivi. Uvumi huu umekuwepo kwa miaka mingi ukidai kwamba kuna njia za chini chini zinazounganisha Ikulu ya Nairobi na maeneo mengine muhimu ya mjini Nairobi. Inasemekana kwamba taneli hizi zilijengwa katika miaka ya 1930s na 1940s na zilijengwa na watawala wa kikoloni kwa ajili ya gavana kutoroka wakati wa dharura au shambulizi la Mau Mau, ikionyesha hofu iliyokuwepo wakati huo. Hadithi hizi zinasema kwamba taneli hizi zinaweza kuelekea hadi kwenye makazi ya gavana wa zamani ambayo leo hii ndiyo ofisi ya makamu wa rais, ama hata kuishia mbali na Ikulu ya Nairobi hadi kwenye baadhi ya ofisi za serikali katikati mwa jiji. Hakuna ushahidi wowote thabiti uliowahi kutolewa kuhusu pale ambapo zinakoishia, lakini uvumi wa hivi majuzi unasema kwamba Rais William Ruto amekuwa akifufua taneli hizo kwa kujenga zingine upya. Ulinzi uliowekwa katika Ikulu ya Nairobi ni wa hali ya juu sana. Ulinzi wa Ikulu ya Nairobi unasimamiwa na askari wa GSU, General Service Unit, vikosi maalum vya jeshi kutoka Kenya Defence Forces na huduma ya kitaifa ya ujasusi ya National Intelligence Service. Vipo vizuizi vya barabarani, kamera za CCTV na walinzi wenye silaha waliokaa kwenye vituo 8 vya ulinzi kuzunguka eneo hilo. Lengo kuu ni kuhakikisha usalama wa rais na familia yake na kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote anayejaribu kuvamia jengo hilo atafaulu kuingia. Katika maandamano makubwa yaliyofanyika mwaka wa 2024 na 2025, maelfu ya vijana waliojaribu kufika Ikulu ya Nairobi walifeli, na katika awamu ya pili ya 2025 hata waya za seng'enge na maafisa zaidi wakaletwa kuhakikisha kwamba waandamanaji hata hawakaribii State House. Hata hivyo, ijapokuwa ulinzi ni mkali ndani na nje ya Ikulu ya Nairobi, kumekuwepo na baadhi ya majaribio ya watu kujaribu kuruka na kuingia.
Yakifanyika na watu binafsi ama makundi madogo madogo. Moja ya matukio maarufu yalitokea mnamo tarehe 10 mwezi Juni 2019 wakati mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu aliyejulikana kama Brian Bera alijaribu kuvunja geti namba A la ikulu ya State House ambalo lipo katika barabara ya Procession Way na akajaribu kuruka aingie ndani. Brian Bera alisema kwamba alikuwa anafanya hivyo ili kuongea na Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuhusu masuala anayoyapitia yeye kibinafsi. Alipokuwa anajaribu kuruka kwenye geti, kijana huyo alipigwa risasi na kujeruhiwa vibaya kwenye bega lake na walinzi wa ikulu, kisha baadaye akakamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kuvamia eneo linalolindwa, ijapokuwa mashtaka dhidi yake yaliishia kudondoshwa. Awali mnamo Oktoba tarehe 1 mwaka wa 2004, mtu mwingine asiyejulikana alikuwa amejaribu kuruka kuingia katika ikulu ya Nairobi asubuhi mapema saa 9, lakini alikamatwa kabla hajafika ndani na akafunguliwa mashtaka kwa kosa hilo. Eneo lote haswa mashamba karibu na ikulu ya Nairobi ni eneo la kifahari na lenye thamani kubwa, huku ardhi katika eneo hili ikisemekana kufikia hata milioni 500 kwa ekari moja katika maeneo yaliyo karibu karibu na ikulu hii. Mojawapo ya hadithi za kuvutia ni jinsi familia ya Jomo Kenyatta ilivyokuja kumiliki shamba ambayo ilikuwa imepakana na kuzunguka ikulu ya Nairobi. Inasemekana kwamba baada ya uhuru wa Kenya, familia ya Jomo Kenyatta ilinunua ama kupewa baadhi ya mashamba karibu na ikulu, ikiwemo shamba hilo la ekari ambalo limepakana na lango la pili la ikulu hii ya State House. Kumiliki shamba hili la ekari 10 likiwezesha Rais Jomo Kenyatta kuwa na mahali pake pa kupumzika ambayo ilikuwa ni karibu na ofisi yake ya ikulu bila kulazimika kulala ndani ya ikulu yenyewe kufuatia madai kwamba alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Ikulu ya Nairobi ni zaidi ya jengo tu, ni kioo kinachoimulika historia tata ya Kenya iliyojaa matumizi mabaya ya mamlaka, makubaliano ya siri yasiyohusisha demokrasia na ukosefu mkubwa wa kuwajibika baina ya viongozi wa juu wa nchi yetu. Kuta zake State House Nairobi zimeshuhudia maamuzi ya kihistoria yaliyodhulumu wananchi, matukio ya kusisimua yaliyojaa utata na hata siri za kiajabu zilizofichwa kwa makusudi. Ikulu ya State House ikisimama kama ukumbusho wa mabadiliko ya nchi kutoka ukoloni hadi uhuru, huku ikibeba mzigo wa utawala mbaya wa matumizi mabaya ya mamlaka. Hadithi zake State House za kweli na za uvumi zinaendelea kusimuliwa, zikiipatia ikulu nafasi maalum katika mioyo na akili za Wakenya wengi, sio tu kama ishara ya nguvu, bali pia kama ukumbusho wa changamoto zinazoendelea za uwajibikaji na uwazi baina ya marais na hitaji la kulinda rasilimali za umma kutokana na ufisadi.